Sika. Rikaraboshandarabosiketerebosaya. Riboshandarabasiketerebosika. Korabashandarabasiketerebosika. Ribasheketereboshandarabosakaraboshanda. Rabasheketerebosika raboshandarabosaka. Rabobosheketerebosika rabosika raboshanda. Rababababababababa. Raboshandarabosiketerebosika. Korabashandarabosikerebosaka raboshanda. Riboshekenderebosika. Korabababosekete. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninakukaribisha mahali popote ulipo, Tanzania au nje ya Tanzania. Karibu sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu mahali popote ulipo. May God bless you. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asubuhi ya leo, asubuhi ya neema, asubuhi ya kibali, asubuhi ya utukufu, asubuhi ya neema, asubuhi ya utukufu.
Bluetooth mode. AUX mode.
Nakukaribisha sana sana katika Morning Mercy. Morning Mercy ni huruma za Bwana hatuangamii, ni huruma za Bwana hatuangamii, ni huruma za Bwana hatupotei, ni huruma za Bwana hatupotei. May God bless you wherever you are. Karararaboshandarabasika ribokoriabashandarabaseke raboshanda ropo koriabashanda rabaseke rebosika tarabosaya. Amen, amen. I receive it. Rabo sheke terebosika ribasaka. Rabo seke terebosika. Asubuhi ya leo, Jumatatu ya utukufu, Jumatatu ya neema, ni Jumatatu iliyojaa utukufu wa Mungu. Ni siku ambayo Bwana amefanya, tutaona wema wake, tutaziona fadhili zake, tutaziona nguvu zake, tutaona utukufu wake, tutaona mambo makubwa sawasawa na ile Zaburi 118 mstari wa 24, Zaburi 118 mstari wa 24, Psalm 118:24, Raba shanda raba saya. Tutaona wema wa Bwana, tutaona mkono wa Mungu. Macho yetu yataona huruma za Mungu, macho yetu yataona wema wa Bwana, macho yetu yataona mkono wa Mungu, macho yetu yataona zile baraka ambazo ametuandalia asubuhi ya leo. Mahali popote ambapo ulipo, na kukaribisha sana, tukiwa tunamshukuru Mungu na kwenda kuomba kwa ajili ya kuitia huruma za Mungu mahali popote ulipo. Karabashanda kurababababa Jesus kora sataribasanda korabashanda. Mahali popote ulipo, share live hii, karibishe na mwingine, mjulishe na mwingine ajoin live hii kwa kadiri unaweza, share live hii. Korabashanda korabaseketerebosaya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya asubuhi ya neema, asubuhi ya kibali, asubuhi ya utukufu. Asante kwa sababu wewe ni mwingi wa huruma, umetupa neema tena Jumatatu ya leo, umetupa neema tena Jumatatu ya leo. Tunaingia malangoni mwako kwa shukrani, tunakubariki na kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa sababu ya mkono wako ambao umetutetea, umetuamsha salama, umetupigania. Nasi wiki hii mpya tena, ee Bwana, tunaingia kwa ujasiri kwa sababu tunatambua uko pamoja na sisi, huruma zako ziko pamoja na sisi, neema yako iko pamoja na sisi, mkono wako uko pamoja nasi. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Tunapoenda Bwana kujifunza, acha neno lako likafanyike kuwa msaada kwenye maisha yetu, likafanyike njia kwenye maisha yetu.
Na mahali popote ulipo sema amen. Korabashanda. Korabashanda. Wiki hii tunaenda kumwambia Mungu atujalie kuzaa sana. Mungu atujalie kuzaa sana. Mungu atujalie kuzaa sana. Unahitaji kuzaa sana kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Unahitaji kuzaa sana kwenye uchumi, kwenye kazi na maeneo mbalimbali ya maisha yako. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu ituwezeshe kuzaa sana. Neema ya Mungu ikuwezeshe kuzaa kwenye biashara uzae, kwenye kazi uzae, kwenye karama uzae, kwenye kipawa uzae, na maeneo mbalimbali ukazae, kwa sababu ya huruma zake, kwa sababu ya mkono wake. Karabashanda rabasaya kurabasakata. Andiko letu la msingi linatoka katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 105 na ule mstari wa 24. Zaburi ya 105, Psalm 118 verse 24. Kurabashanda. Zaburi 100, Zaburi 105, Psalm 105 verse 24. Zaburi 105 mstari wa 24. Biblia inasema akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Wiki hii ni maombi yangu Mungu akufanye uwe hodari kuliko watesi wako. Wiki hii ninakuombea Mungu akufanye kuwa hodari kuliko watesi wako. Mungu akupe uwezo wa kuzaa. Unahitaji kuzaa kwenye biashara, kuzaa kwenye kazi, kuzaa kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Unahitaji kuzaa. Unahitaji kuona mkono wa Mungu kwenye kila ambacho unakifanya. Unahitaji kuona mkono wa Mungu. Unahitaji kuzaa. Kwa hiyo kwa maombi ya asubuhi ya leo, Morning Mercy, tunaenda kumwambia Mungu atupe uwezo wa kuzaa. Akupe uwezo wa kuzaa. Akupe uwezo wa kuzaa. Akupe uwezo wa kuzaa kwenye kazi, akupe uwezo wa kuzaa kwenye biashara, akupe uwezo wa kuzaa kwenye kazi ya mikono yako, kwenye ofisi yako, kwenye mradi wako, kwenye maeneo yote ambayo unahitaji msaada wa Mungu na unapaswa kuzaa, basi wiki hii ukazae. Anasema akawajalia watu wake wazae sana. Akawajalia watu wake wazae sana. Akawajalia watu wake, watu wake. Kati ya watu wake na wewe ni mtu wake. Kati ya watoto wake na wewe ni mtoto wake. Akujalie kuzaa. Akujalie kuzaa. Na sio kuzaa tu kawaida, kuzaa sana. Uzae kwenye uchumi, uzae kwenye biashara, uzae kwenye kipawa, uzae kwenye karama, uzae kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Mara nyingi adui anatengeneza mazingira ya kukandamiza, ya kukudidimiza, ili adui yako akudhihaki, adui zako wakushushe, wakuone huna thamani. Lakini Mungu anasema anawajalia watu wake kuzaa sana, sio kidogo, kuzaa sana. Wiki hii utazaa sana, utafanikiwa sana, utastawi sana, utaongezeka sana, utazidishwa sana kwenye kila eneo ambalo unafanya kazi. Mungu atakuwezesha kufanikiwa sana. Mungu atakuwezesha kuzaa sana. Mungu atakuwezesha kuongezeka sana. Haleluya. Na ni maombi yangu Mungu akufanikishe. Ni maombi yangu Mungu akuwezeshe. Ni maombi yangu Mungu akuinue. Ni maombi yangu Mungu akusaidie. Mipango ya adui ibatilishwe. Huruma za Mungu ziwe juu yako uweze kuzaa sana. Huruma za Mungu ziwe juu yako uweze kustawi sana.
Huruma za Mungu ziwe juu yako, uweze kuongezeka sana, ufanywe kuwa hodari katikati ya maadui zako, ufanywe kuwa hodari katikati ya watesi wako, ufanywe kuwa hodari katikati ya wanaokuwazia mabaya. Mungu akufanye kuwa hodari, kwa sababu anasema akawajalia watu wake, akawajalia watu wake, akawajalia watoto wake, akawajalia watoto wake kuzaa sana. Ni mpango wa Mungu uzae, ni mpango wa Mungu ufanikiwe, ni mpango wa Mungu ustawi kwenye kila ambalo unalifanya uzae. Ni mpango wa Mungu mikono yako izalishe, mikono yako izalishe isipoteze, mikono yako izalishe isipoteze. Ni mpango wa Mungu mikono yako izalishe isipoteze, mikono yako istawishe isifishe, mikono yako ichipushe vitu. Kuna watu ambao mikono yao kila wanachokishika kinakufa, kila wanachokishika kinaharibika, kila wanachokishika kinapotea, kila wanachokishika hakiongezeki. Kwa nini? Kwa sababu katika mikono yao kuna ubaya umewekwa, kuna roho iliachiliwa kwenye mikono yao, kuna namna ambayo alicheza na mikono yao shetani. Lakini anasema Mungu akawajalia kuzaa sana. Anakujalia kuzaa kwenye kazi pale ambapo anaibariki mikono yako, pale ambapo anaachilia neema kwenye mikono yako, pale ambapo anaachilia kibali kwenye mikono yako, pale ambapo anaachilia uweza kwenye mikono yako. Kwa hiyo utajipata unafanya kitu na kinaongezeka. Chochote unachokigusa kinastawi, chochote ambacho utaanzisha kitakuwa. Ndio maana nasema akawajalia watu wake kuzaa, kuzaa sana. Unahitaji kuzaa sana wiki hii, unahitaji kuzaa sana mwezi huu, unahitaji kuzaa sana mwezi huu. Lazima mwambie Mungu, naomba neema yako. Yaani usikae kinyonge, mwambie Mungu, naomba neema yako, nataka kuzaa. Wewe unayewajalia wengine kuzaa, na mimi nijalie kuzaa. Wewe unayewajalia wengine kuongezeka, na mimi niwezeshe kuongezeka. Wewe unayewajalia wengine kustawi, na mimi niwezeshe kustawi. Kwa nini? Kwa sababu haya ndio majira ya wewe kuzaa na kustawi. Haya ni majira ya wewe kuongezeka. Huu ni msimu wako. Nami asubuhi ya leo nataka niombe kwa ajili yako. Mungu akusaidie. Mungu akuwezeshe, akupe neema ya kuzaa. Yale yaliyokuwa yamekatwa kwenye maisha yako yaanze kuchipuka. Yale yalikuwa yameharibiwa kwenye maisha yako yaanze kuongezeka. Yaonekane kwamba yanakuwa, yaonekane kwamba yanachipuka, yaonekane kwamba yanastawi, yaonekane kwamba kuna matunda yanatoka. Yale yaliyokuwa yamekatwa, vile vilivyokuwa vimedumaa, biashara iliyokuwa imedumaa, kazi iliyokuwa imedumaa, karama na huduma iliyokuwa imedumaa, Mungu aachilie neema yake, uzae, ustawi, uongezeke, uzidi. Mungu akupe neema ya kuzaa sana. Hautajitabisha bure kwenye hicho unachokifanya. Wiki hii Mungu anaenda kukujalia neema ya kuzaa sana. Anaenda kukupa uwezo wa kuzaa sana. Kwenye mipango ambayo upo nayo wiki hii, tunamwambia Mungu wa huruma aachilie neema ya kuzaa kwenye kila hatua ambayo unaenda kuichukua wiki hii, ikawe na matunda. Hujaumbwa ufanye hicho unachokifanya na uishie kutaabika. Mungu hajakuleta utabike kwenye hicho unachokifanya. Mungu hajakupa hiyo kazi au hiyo biashara iwe teso kwako. Mungu anataka iwe na matunda. Mungu anataka kuwe kuna matokeo. Ndio maana anasema akawajalia watu wake kuzaa sana.
Kuzaa sana kunakuja baada ya kuachiliwa neema na Roho Mtakatifu. Mungu anakupa neema ya kuzaa. Mungu anakupa uwezo wa kuzaa. Na anapokupa uwezo wa kuzaa, anakufanya kuwa hodari, anakufanya kuwa hodari kuliko watu wengine, kuliko maadui zako, kuliko watesi wako, anakufanya kuwa hodari. Haleluya! Unahitaji kufanya hodari wiki hii, na mwenye nguvu na uwezo wa kukufanya kuwa hodari ni Roho Mtakatifu peke yake, ni Mungu peke yake. Yeye anayejalia watu kuzaa sana, atakufanya kuzaa sana na atakufanya kuwa hodari. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Mwanzo anasema akawabariki, akasema zaeni mkaongezeke. Akawabariki akasema zaeni mkaongezeke. Akawabariki akasema zaeni kwenye biashara muongezeke, zaeni kwenye kazi muongezeke, zaeni kwenye maono muongezeke, zaeni kwenye kila mnachokifanya mkaongezeke, mfanye na muongezeke, zaeni na muongezeke. Karabashanda. Wiki hii tunamwambia Mungu wa huruma atuangalie, Mungu wa huruma atuguse, Mungu wa huruma aseme neno lake liwe na nguvu kwenye kazi zetu, neno lake liwe na nguvu kwenye biashara, neno lake liwe na nguvu kwenye maono tulionayo. Kuna maono upo nayo, hayo maono hayawezi yakazaa kama Mungu hajaachilia neema. Hayo maono hayawezi yakazalika au yakawa yale ambayo unatamani yatokee au Mungu alikusudia yadhihirike kwako kama neema ya kuzaa haijaachiliwa. Kwa ili hayo maono yafanikiwe, unahitaji neema ya kuzaa. Chochote ambacho unataka kukifanya huwa kinapitia mchakato na mwisho kinazaa, kinazalika. Na ndivyo ambavyo itakuwa kwako wiki hii. Mungu atakujalia utazaa. Mungu atakujalia utafanikiwa. Unachopaswa ni nini? Kumwamini Mungu ya kwamba anaweza. Kumwamini ya kwamba Mungu hajawahi kushindwa. Ni kweli umejaribu mara nyingi vikashindikana, lakini wiki hii inaenda kuwezekana kwako katika jina la Yesu. Wiki hii unaenda kupokea neema ya kuzaa sana kwenye hicho unachokifanya. Unaenda kupokea uwezo utakao kuwezesha kuzaa. Mtoto wa Mungu hupaswi kuwa tasa. Mtoto wa Mungu hupaswi kuwa na roho za mapooza. Mahali pa biashara, mahali pa kazi, kwenye ndoa yako, kwenye afya yako na maeneo yote. Tunaenda kumwambia Mungu, tujalie kuzaa wiki hii. Tujalie kuzaa wiki hii. Tunaenda kumwambia Mungu, nijalie kuzaa wiki hii. Nizae kwenye hii mipango nilionayo. Nizae kwenye haya maono nilionayo. Nizae kwenye hii mikakati nilionayo. Nizae kwenye karama na kipawa nilichonacho. Na neema ya Mungu itaachiliwa kwako na utazaa. Na utakuwa hodari katikati ya maadui zako. Utakuwa hodari katikati ya wanaokuchukia. Mungu atakufanya kuwa hodari katikati yao, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee mahali ulipo asubuhi ya leo. Kwa nini? Kwa sababu ni siku ambayo Mungu ameifanya, lazima uzae. Ni siku Mungu ambayo ameifanya, lazima ustawi, lazima uongezeke, lazima uone faida. Lazima uone faida kwenye hicho unachokifanya. Lazima uone matokeo kwenye hicho unachokifanya. Lazima uongezeke kwenye hicho unachokifanya. Korabashanda rabasaya. Akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao.
Inawezekana kuna watu wanaomba kinyume wiki hii. Kuna watu wameongea maneno mabaya unapoenda kuanza wiki hii, lakini kwa huruma za Mungu, wewe ambaye umepata neema ya kuungana nami asubuhi ya leo, utaenda kuzaa sana kwenye hicho unachokifanya. Yaani utaenda kuona matokeo kwenye ile unalolifanya. Utaenda kuona mkono wa Mungu kwenye hicho unachokifanya. Utaenda kuona kuzidishwa kwenye hicho unachokifanya. Chochote kile, haijalishi ni nini, utaona matokeo katika jina la Yesu. Utayaona matokeo katika jina la Yesu. Kwenye karama utaona matokeo, kwa sababu utawezeshwa kuzaa, utawezeshwa kuongezeka, utawezeshwa kustawi. Hicho unachokifanya kwenye hicho unachokifanya utapewa neema ya kuzaa sana, na utakuwa hodari katikati yao, utakuwa na nguvu katikati yao, utakuwa na ujasiri katikati yao, utakuwa na uweza usio wa kawaida katikati yao, ambao walikuwa wanakuwazia kinyume, ambao walikuwa wanatazamia uanguke, waliokuwa wanatazamia uaibike, waliokuwa wanatazamia ufedheheke. Mungu atakufanya kuwa hodari katikati yao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya, korabashanda rabasaya, korabashanda rabasaya. Baba, katika jina la Yesu, ninamuinua mtoto wako huyu ambaye ameambatana na mimi asubuhi ya leo. Mungu wa huruma ambaye hujawahi kushindwa, Mungu wa huruma ambaye unaweza sana, onekana kwenye maisha yake wiki hii Bwana. Mkono wako wa huruma ukawe juu yake Bwana. Onekana kwenye kila mpango na mkakati na kila makusudio yote alionayo wiki hii Bwana. Onekana Bwana, ukamzidisha sawa sana neno lako, ukasema ukawajalia watu wako kuzaa, ukawajalia watu wako kuzaa sana. Baba, mjalie kuzaa sana kwenye kila ambacho anaenda kukifanya wiki hii. Baba, mjalie sana kwenye kila ambacho ataenda kugusa wiki hii. Baba, mjalie kuzaa sana kwenye kila mikakati, mipango, maono, akazae sana katika jina la Yesu. Mkono wako wa huruma ukawe juu yake, mwezeshe kuzaa sana e Bwana. Mpe uwezo wa kuzaa sana, mpe nguvu ya kuzaa sana, mpe uwezo wa kuzaa sana, azae kwenye kazi ya mikono yake, kwenye hiyo biashara e Bwana, ukamwezeshe kuzaa sana katika jina la Yesu Kristo. Mwezeshe kuzaa sana katika jina la Yesu Kristo. Msaidie aweze kuzaa sana katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana Mungu, kuna hali ya kukata tamaa ndani ya mtu kwa sababu haoni matokeo kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye maono, kwenye karama na kipawa alichonacho. Lakini wewe Mungu ndiye unayewawezesha watu kuzaa. Baba, ninaomba huruma zako asubuhi ya leo. Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, ninasihi huruma zako e Bwana. Mwezeshe kuzaa mtoto wako huyu, mwezeshe kuzaa mtoto wako huyu, mwezeshe kuzaa mtoto wako huyu, mwezeshe kuzaa e Bwana kwenye kila ambalo analifanya. Mwezeshe kuzaa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Azae kwenye hayo maono, azae kwenye hiyo karama, azae kwenye hicho kipawa, azae kwenye huo ujuzi, kwenye hiyo kazi ya mikono yake akazae katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za utasa kwenye kazi ya mikono yake zikaondolewa asubuhi ya leo. Mungu wa huruma ukaziondoe roho za utasa, roho za mapooza, roho za chuma ulete, ukaziondoe kwenye kipawa, kwenye kipawa, kwenye karama, kwenye wito alionao, kwenye maono alionayo, kwenye biashara alionayo, ukaondoe roho za mapooza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukamwezeshe kuzaa, mwezeshe kuzaa, mwezeshe kuzaa, mwezeshe kuzaa katika jina la Yesu Kristo, katika Jina la Yesu Kristo, kila roho ambayo imekuwa ikimrudisha nyuma, kila roho ambayo imekuwa ikiua kila ambacho kinazalika, kila roho ambayo imekuwa ikimdidimiza, kila roho ambayo imekuwa ikisababisha hasara, Mungu wa huruma, asubuhi ya leo e Bwana, ninaomba huruma zako juu ya mtoto wako huyu, ninaomba huruma zako juu ya huyu anayenitazama, ninaomba huruma zako juu ya walioungana na mimi asubuhi ya leo. Baba, wacha huruma zako zikawe juu yake, huruma zako zikawe juu yake, mwezeshe kuzaa e Bwana, mwezeshe kuzaa e Bwana, mwezeshe kuongezeka e Bwana, mpe nguvu ya kuzaa sana, mpe nguvu ya kuzaa sana, mpe nguvu ya kuzaa sana. Kwenye uchumi akazae, kwenye biashara akazae, kwenye maono akazae, kwenye mahusiano akazae, kwenye ndoa akazae, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yale ambayo Mungu akili zake zilifika mwisho, asubuhi ya leo Baba, ninalitia jina lako kwa ajili ya maisha yake. Mwezeshe kuzaa, msaidie azae, mpe uwezo wa kuzaa, akazae sana katika jina la Yesu Kristo, akazae sana katika jina la Yesu Kristo. Kwako hakuna linaloshindikana e Bwana. Yote yanawezekana kwako e Mungu, yote yanawezekana kwako e Bwana. Kila aliyeamini e Bwana, asubuhi ya leo acha neema yako ikawe juu yake, mwezeshe kuzaa, mwezeshe kuzaa, mwezeshe kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Roho za utasa, roho za utasa hazina nafasi juu ya watoto wa Mungu, hazina nafasi juu ya mtoto wako ambaye ananitazama asubuhi ya leo. Roho za utasa hazina nguvu katika jina la Yesu. Wiki hii hazitakuwa na nguvu katika jina la Yesu. Wiki hii hazitakuwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Roho za utasa na mapooza, roho za bahati mbaya, roho za umasikini, ninazikemea juu ya maisha ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila anayeamini maombi ya asubuhi ya leo, wacha mkono wako Bwana ukaingilie kati, wacha huruma zako zikaingilie kati, ukamwezeshe kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya, korabashanda rabasaya. Roho zote za kupoteza, roho zote za hasara, roho zote za kufisha, roho zote ambazo zinakimbiza wateja, roho zote ambazo zitokani na Mungu, wiki hii ninakemea juu ya watoto wako. Wiki hii ninakemea juu ya watoto wako. Kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo hivyo watengwe na mabaya, ndivyo hivyo watengwe na hasara, ndivyo hivyo watengwe na aibu, ndivyo hivyo watengwe na kila roho za mikosi na mapooza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya. Wacha huruma zako zikawe juu ya watoto wako. Natamka kama kinywa cha Bwana, mapooza sio sehemu yako. Mungu akuwezeshe kuzaa. Mungu akupe kibali. Mungu akupe neema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila utakaolifanya wiki hii likapate kibali. Kila utakaolifanya wiki hii likafanikiwe. Kila utakaolifanya wiki hii likaongezeke. Yale yote yalikuwa yamekatwa kwenye mikono yako, na achilia uweza wa Mungu yakaanze kuchipuka, yakaanze kuchipuka, yakaanze kuchipuka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya. Kibali kikaambatane na wewe, akujalie kuzaa wiki ukazae watu sahihi kwenye maisha yako, wakazalike watu sahihi watakao kushika mkono, watu sahihi watakao kuwa daraja la wewe kuingia viwango vingine. Hayo ndio maombi yangu kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinulie watu watakao kuwa daraja kwenye maisha yako, daraja kwenye maisha ya karama yako, daraja kwenye maisha ya kipawa chako, daraja kwenye biashara yako, daraja kwenye miradi ulionayo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufanikishe.
Mungu akuwezeshe wiki hii ikawe kwako ni yenye kibali. Mtembeo wa Mungu ukawe juu yako. Neno la Mungu likavae mwili kwenye maisha yako. Neno la Mungu likavae mwili kwenye kazi ya mikono yako. Neno la Mungu likavae mwili kwenye hicho utakachokianzisha katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, ukaone udhihirisho wa kimungu katika jina la Yesu Kristo. Udhihirisho wa kimungu katika jina la Yesu Kristo. Udhihirisho wa kimungu katika jina la Yesu Kristo. Baraka za Bwana ziambatane na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa huruma akukumbuke, Mungu wa huruma akuneemeshe, Mungu wa huruma akuongeze, Mungu wa huruma akupe heshima kwenye biashara, kwenye kazi. Roho za mapooza, roho za madeni ninaziondoa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hautakuwa mtumwa kwenye roho za madeni. Hautakuwa mtumwa kwenye hicho unachokifanya. Hautakuwa mtumwa kwenye hiyo kazi unayoifanya. Hautakuwa mtumwa kwenye biashara unayoifanya. Hautakuwa mtumwa kwenye hayo maono ulionayo. Utazaa na kufanikiwa na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen. Mungu anaenda kujalia kuzaa sana. Mungu anaenda kujalia kuongezeka sana. Mungu anaenda kujalia mema yote na mazuri yote wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu sasa nataka nikukaribishe katika ibada zetu siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Ibada inaanza saa 10 kamili ya jioni. Karibu kutane na mkono wa Mungu, karibu kutane na huruma za Bwana, karibu kutane na Mungu ambaye anaweza kufanya yale ambayo akili zako zimefika mwisho. Mungu aliyeniita anaweza kufanya yote. Mungu anaweza kufanya kuwa hodari katikati yao. Wale waliokudharau na kucheka, Mungu atakufungua na utapata heshima mbele zao. Karibu sana katika ibada zinazoendelea kwenye madhabahu Mount Sinai Deliverance Ministry, Mbezi Beach, Bondeni. Mungu akukumbuke, Mungu akuhurumie. Nataka nikutakie Jumatatu njema, Jumatatu ya kibali, Jumatatu yenye utukufu, Jumatatu ambayo itaenda kuvaa mwili kwenye maisha yako. Jumatatu itaenda kuvaa neno la Mungu kwenye maisha yako. Jumatatu itaenda kuvaa neno la Mungu litakalodhihirika kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kazi ya mikono yako. Utaenda kumwona Mungu akionekana katika jina la Yesu Kristo. Hautapungukiwa wala kuishiwa. Katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili utatembea kwa ushindi. Mungu akubariki. Ulikuwa pamoja na mimi, naitwa Apostle Luciana, The Voice of Solution. Tukutane siku ya kesho ya Jumanne. Tembea katika ushindi na kibali katika jina la Yesu Kristo. Salem.